Anataka kuona, sikuweka 30,000. Niliweka 55,000. Ndio aone. Nikafinya akaona, nikatoa, nikachukua, nikageuka, nikachukua namba, nikaenda, nikarudi ndani ya benki, nikarudisha. That is wisdom, that is wanaume, that's wisdom. Nikarudi ndani ya benki, nikarudisha 30,000, nikabaki na 20. That is wisdom. Usifanye tu hivyo, yeah? Na baadaye akina Lulu, ukitaka kujua siku hizi wasichana, ukitaka kujua kama mwanaume ako na pesa, usikuwe na tabia za wasichana wa Nairobi, unafuata mwanaume mpaka kwa ATM ndani, anaingia, unaingia naye, mpatie space yake, atikisha kuona ako na pesa ngapi. Usimfuate, wacha aingie kwa ATM, wewe kaa nyuma. Akishaingia weka masikio wapi? Kwa mlango. Ile sauti itatoka, itakwambia kama kuna pesa ama hana. Akiingia ndani na usikie hadi mashini inapumua. Huyo ako na pesa. Akiingia na usikie tu, achana na huyo mwanaume. Achana na huyo mwanaume. But napenda sana Tanzania. Mimi nafeel kama huko ni nyumbani. Mko na, yani you have the best, behavior, character, you are the best, you are the best, yeah? Yeah. Juu hata wanasiasa, Bwana Paul, makofi ya Bwana Paul Makonda tafadhali. Mheshimiwa, wapi makofi yake tafadhali? Asante, na kucelebrate sana. Unaweza kuwa na 50. Unajua wanasiasa wa Tanzania hata wanatukanana baadaye, lakini huwezi jua. Unajua kule Kenya ni kama Amerika. Mtu anakuja anatukana tu. Mimi nataka kusema leo waziri wa fedha ni mwizi na aliiba na kwenda huko, mpumbavu huyo. Kenya tunasema tu, hata tuogopi. Tanzania mko na utu. Amtukanana, hata mtukanana mtu hawezi jua. Nitakuja tu hapa niseme habari wenzangu, sisi tuko hapa kama wanasiasa na naomba tusije na siasa za matusi, tusije tukatusiana kama wanasiasa. Sisi ni madugu makaka, alafu anamtusi na wewe sio anamtusi. Mbona niseme Mheshimiwa Paul ni mtu hawezi kabisa? Mbona niseme hivyo? Ashasema, aseme direct, yeah. So there's a way you have to put it in a nice way, yeah. And but I saw Nani was here. What's his name? MC Pilipili, and he's from America. Wapi makofi ya MC Pilipili tafadhali baadaye. Ametoka America hivi majuzi. Baadaye you MC Pilipili ni pastor baadaye. He's a pastor. Pilipili, wapi Pilipili? Wapi makofi ya Pilipili? This guy, Pilipili. Anitie Pilipili bana. Nitie Pilipili, mpe mic. This guy was the first guy who introduced me to Tanzania together with Evans Bukuku. Is Evans here? Kabla tuendelee, Evans ako wapi?
Yeah.
Evans yupo? Ai, wacha tungoje Pilipili. Hapa wapi makofi ya Pilipili baadaye? What's up, yo?
Yeah, what's up?
What's up?
Oh my God.
Yeah.
Yeah.
Chunga, chunga, chunga mfupa, chunga mfupa. Baadaye unajua hawa manini ma hip hop artists ni rahisi sana wanyang'anye msichana. Maanake kama tunaenda pale kwa Lulu Hassan na huyu ni hip hop artist kwa Lulu, Elizabeth Michael pale, tukienda kwa Lulu mimi nitafika kwake before huyu hip hop. Juu mimi nitaenda tu hivi na nifike. Lakini nyinyi hip hop artist nitakutangulia. Juu maanake kama wewe ni hip hop, hii mguu hafai kupita hii. So mwenyewe
Yeah.
utafika siku gani? Hata msichana atachukua bajaji aende. Wapi makofi ya Pilipili baadaye? Huyu ni mhubiri baadaye.
Thank you.
Umekuja Kenya baadaye. Kuna tabia niliona huko na siku hizi unaenda kanisani.
Uh-huh.
Kuna tabia mbaya sana niliona kwa harusi hapa Tanzania. Saa zile pastor ana preach, unapata mtu analeta announcement. Saa zile spirit imeshuka, roho imeshuka, mtu ako karibu kuokoka, yani kuna fire. Alafu mtu analeta announcement. Ni tabia mbaya. Hebu nifanye nini?
Hii ni church, jifanye hii ni church. Unahubiri nikuonyeshe.
Yeah. Pepo ya makinikia, pepo iachilie yale mambo yamekuwa yakikusumbua. Na wale wasichana wote ambao wako single leo, umekuwa ukitafakari, ukiangalia usingo wako, ninashauri endelea kula popcorn, mimi single. Na hata jamani,
Pole pastor, yangu sio mengi, pastor ataendelea. Naomba wamama tukutane after misa.
Wamama naomba mwanze kwenda moja kwa moja.
Pilipili wako kwa podium. Mbona tunakuona? Mbona kuja hivi? Tunakuona. But hey, this guy is the best MC in Tanzania. He's the best MC. Fundisha MCs etiquette. MCs wako na etiquette mbaya sana. Unapata kwamba MC kama my grandfather is 95 years old. Tulienda kwa harusi ya dadangu. Nikaenda nikajua si mimi ndio comedian. Si I'm the comedian. Nikajua mimi ndio nitakuwa MC. Nikaenda nikachukua microphone. My grandfather akakuja akasema, young man, keti chini, unakosa heshima, unaongea mbele ya watu wakubwa. Mimi ndio MC. Sasa number one, hajaitumia microphone. Is 95. Alikuwa anatumia, alikuwa na MC hivi. Wale watu ambao wamejua kwa kuja na kwa na kwa. Alafu kisha unajua mtu MC, wewe ni MC. Mtu akiletea MC matangazo. Matangazo ni private. Ufai, unafaa unaweka microphone away, unasikia? My grandfather ajui hiyo. Sasa jifanya unaleta matangazo kwa masikio ya? Haya. Wale watu ambao hapana, watoto wasikule saizi. Hapana, hapana. Anasahau tunamsikia. Wapa kofi ya. Alafu pia before nikuache uende, tunakufundisha MC, ufundishe wa Tanzania. Sasa zile tuseme wewe ndio MC. Kuna inafaa kuwa na MC mmoja. Wakenya wako na tabia mbaya. Kuna kwa hujui nani ni MC, wewe ndio MC. Lakini kama ni harusi, kila mtu ni M, kila mtu. So jifanye wewe una MC, jifanye tuna MC.
Na basi tunaendelea kusubiri, tunaona bibi harusi ndio anaingia jamani. Shela lake amependeza.
Naomba tuelewane tafadhali. Naomba tuelewane. Wageni kutoka Dar es Salaam wanakaa pale. Watu wa Morogoro tukae pale. Endelea.
Asante, asante, asante. Basi naona kina Gabi, watu kadha wa kadha.
Tafadhali tuheshimiane wenzangu. Keki hii keki ni ya wageni. Wale watoto wa vijijini, mtoe mtu mmoja kuja kule keki aonje, atawapigia story.
Naam. Basi naona watu ni wengi kweli kweli, lakini niombe sasa bibi harusi, naomba moja kwa moja awe
Tusikosane tafadhali. Naomba kwa upole. Choo zile mobile toilets ni za wageni hawa. Watu wa nyumbani twende kwa kichaka.